Leo tunakuletea taarifa kadhaa zikiwemo tetesi za usajili, lakini pia namna ambavyo Young Africans imechukua ubingwa wake wa
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
CRDB Confederation Cup kule visiwani Zanzibar. Na taarifa za usajili tutazungumza pia zinazohusu wachezaji wa klabu ya Simba pamoja na Yanga na Azam. Lakini kwa haraka haraka tuanze tu kueleza kwamba Yanga imekamilisha usajili wa mchezaji hatari Mohamed Doumbia ambaye huyu sasa alikuwa anakipiga kule Jamhuri ya Cheki. Ni namba 8 hatari sana ambaye tayari tunavyozungumza kwa muda mrefu kama nadhani siku 3-4 hizi yuko katika ardhi ya Tanzania. Huyu ni kiungo namba 8 ambaye anakuja pale Yanga kuhakikisha anapambana kupata namba, na umri wake bado mdogo sana, na umri wa miaka 26 tu. Lakini mbali na hilo, Doumbia ana uwezo mkubwa sana wa kupiga mashuti ya distance, yani umbali wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Doumbia yuko vizuri sana maeneo hayo. Lakini mbali na kuwa na uwezo wa kupiga mashuti, Ivory Coast huyu, maanake huyu ni raia wa Ivory Coast pamoja na kipiga kule Jamhuri ya Cheki, ni kwamba ni mchezaji mwenye kasi. Kwa hiyo kasi jumlisha mashuti, Yanga wameona kwamba anawafiti sana. Hizi ndizo taarifa ambazo zinamhusu Doumbia ambaye hivi tunavyozungumza yupo katika ardhi ya Tanzania kuhakikisha anawapa furaha wanajangwani. Lakini taarifa ambazo zinasikitisha ni pale Simba, Fabrice Luamba Ngoma ambaye tayari ameshatangaza kung'atuka pale Simba, na hivyo kufanya sasa moja kwa moja Simba kuwa katika wakati wa kutafuta mchezaji kama Fabrice Ngoma mwingine. Wengi wanasema tayari kwa asilimia kubwa Feisal Salum Feitoto yeye yupo tayari kuhakikishia anawatumikia vizuri watu wa Simba, na hivi tunavyozungumza Feisal mkataba wake uko vizuri kabisa, umeshakamilishwa kuhakikisha anaitumikia klabu ya Simba, mawekundu wa Msimbazi Simba, na kila kitu kimeenda vizuri. Kwa kinachotakiwa sasa ni muda tu, ama kinachosubiriwa ni muda wa Feisal kuja kutangazwa kuwa mnyama. Lakini ukiangalia Yanga waliweka efforts kubwa sana kuweza kupata huduma ya Fei, na hata mwanzoni tuliripoti hapo kulikuwa na mkataba ambao niliuonyesha, niliushikilia ule mkataba wa awali na sasa Simba wameweza kufanikiwa kumalizana naye kandarasi sasa moja kwa moja ya mkataba wa miaka 2. Ndivyo ambavyo wameingia kandarasi na Feisal Salum. Na ukiangalia kuondoka kwa Fabrice Ngoma, manake ni wazi sasa Simba wamekuwa na confidence, wamejiamini kwa sababu wanajua wanampata Feisal ambaye anakuja kuleta chachu mpya kwa Simba ambayo msimu huu, msimu wa jana, msimu wa juzi, msimu ule wamepoteza vikombe na hivyo mambo yao kuwa magumu sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba hivi tunavyozungumza wapo katika mazingira kidogo magumu, kwa sababu tayari unakuta kiongozi huyu na kiongozi huyu ama wanachama wenyewe ama mashabiki wenyewe hawana furaha. Sasa kitendo cha kutokuwa na furaha majira kama haya, manake unaashiria kwamba lolote linaweza likatokea. Sasa lolote likitokea, jinsi ambavyo itakuwa, manake itafika hatua sasa wakati Simba wanarumbana, Young Africans wao wanaendelea kujenga timu. Ndicho kitu ambacho kinaweza kikajitokeza hapo. Ukiangalia Yanga jana wamecheza mchezo na Singida Black Stars na kupata ushindi wa bao 2-0. Kina Clement Mzize wakifanya yao, kina Duke Abuya. Kwa hiyo mambo yalikuwa mazuri sana jinsi ambavyo walionekana kucheza Young Africans kwa mchezo wa jana, na kweli wamestahili kabisa kwa 100% kuonyesha wao ni klabu ya namna gani, ni klabu ambayo inapambania vikombe, ni klabu kubwa kweli kweli. Lakini hoja inakuja tu kwamba wakati Young Africans wanaendelea kushinda, Simba wanajipanga kwa namna gani? Sababu ninavyotazama sasa, inawezekana msimu mpya ukaanza, Simba wanaanza kujijenga upya, alafu Young Africans wao wanajiimarisha.
Kuna tofauti na kuanza kujijenga na tofauti ya kujiimarisha ambayo Yanga wao watakuwa wakijiimarisha. Sasa basi, kwa namna ambavyo mwanzoni zilikuwepo taarifa za kuondoka kwa kocha wa Yanga Nimrod, ambaye wengi walisema hatofiti na waliangalia kwamba ni kocha mdogo pengine, na ndio maana alikuwa anaitumikia klabu ya Singida Black Stars. Lakini tangu ametoa Yanga amekuwa ni kocha wa vikombe, amechukua ligi kuu soka Tanzania bara, tena ulikuwa ni mchezo kama wa fainali kuweza kuwaadhibu wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mbali na hilo pia amechukua ubingwa wa kombe la shirikisho hapa Tanzania, Confederation Cup CRDB, amechukua huyu kocha. Kwa Yanga sasa ina vikombe vitano. Kuna ngao ya jamii umo, kuna ile kombe aliyochukua kule Afrika Kusini. Kwa ukiona timu inafanya hivyo, kuna muungano pia ambao ni mapinduzi. Yote haya yamechukuliwa na Yanga msimu huu, na wakati wanachukua hayo, kumbuka kwamba walikuwa na makocha wanaoingia na kutoka. Kama Yanga isingekuwa na quality player ambao wanaweza kuadapt mazingira kutokana na wakati uliopo, basi ingekuwa ni vigumu sana Yanga kuweza kuchukua ubingwa. Lakini kwa sababu Yanga ina wachezaji professional sana, kiwazungumzia kina Zuzu Pacome, kina Max Nzengeli, kina Clement Mzize, kina Khalid Aucho, Duke Abuya, na mchezaji ambaye namkubali sana kiuchezaji ni Mudathir Yahya Abbas, kwa vitu vingi vikubwa ambavyo amekuwa akivifanya. Yes, ni mchezaji mwenye level kubwa sana. Yanga imefanya hivyo. Kwa hiyo kilichobaki sasa Yanga ni hiyo paredi ambayo inafanywa namna hii, kama Dar es Salaam inafurahi paredi hii inafanyika, lakini pia kwenye usajili nadhani msimu unaokuja, kwa sababu tayari Yanga inabidi kuna vitu waviongeze pale katikati. Ukimwangalia Khalid Aucho, kama umri wake pia naye unaanza kwenda, ingawa bado hajaanza kudrop, lakini kwa asilimia kadhaa inaonekana Khalid Aucho anatakiwa kupata msaidizi wake ambaye atakuja kuchallenge namba. Ukikutana na timu ambayo ina press juu, alafu Khalid Aucho akawa yupo katikati pale na kasi yake kidogo inapungua kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, Yanga itakuwa na wakati mgumu kidogo kuweza kufanya vizuri kimataifa. Hivyo basi, kama Yanga inataka kufanya vizuri kimataifa, basi ni vizuri sasa ihakikishe inatafuta mbadala wa Khalid Aucho, lakini pia hata safu yao ya ushambuliaji bado inatakiwa kupata striker hatari, ambayo kwa sasa pia anazungumzwa Jonathan Sowah, ambaye huyu Jonathan Sowah yeye jana hajawa na mchezo mzuri sana, mchezo umempalia kupita kiasi, lakini mchezaji ambaye nilivyomfuatilia kidogo discipline inakuwa inamshinda. Unapocheza na timu kubwa kama Yanga, timu ambayo imekuzidi makombe, timu ambayo imekuzidi quality player ambao wako ndani mle, na wewe unajua wewe ni namba 2 kwenye kushindania hiko kikombe, lazima uwaheshimu Young Africans. Lakini ukiingia vile unakasirika kasirika ovyo, alafu kumbuka hao hao Yanga ndio wamekuwa wakikuzungumzia vizuri siku zote, wanakupandisha, wanakupaisha, na mwisho wa siku ndio wanawaza kuja kukupata, kupata huduma yako. Kwa hiyo inabidi Jonathan Sowah ajitafakari zaidi, kwa sababu ana utovu wa nidhamu ambao umepita kiasi. Sio mechi na Yanga tu, tafuta hata mechi na Simba ile wakati Singida Black Stars inashinda, bado alikuwa na marumbano na mabeki, vuta ni kuvute. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kidiscipline inaonekana kidogo hayuko vizuri. Sasa unaweza ukawa uko sawa, uko vizuri kwa asilimia nyingi, lakini ukiwa discipline yako ni ndogo kimchezo, watu wanakuacha. Ndio kuna watu wanasajili wachezaji ambao wanakuwaga na viraka, yani wana tabia mbaya za hapa na pale, wabovu kwelikweli kisaikolojia, wanakaa nao. Lakini dunia ya sasa inahitaji wachezaji wenye discipline nzuri, wachezaji ambao wasijione wao ni mastaa kuliko timu, kwa sababu yeye pale yuko Singida Black Stars anagombana na watu wa Yanga, anagombana na watu wa Simba. Sasa akitua huko atakuwa anapewa kadi nyekundu, sababu atajihisi mimi niko Yanga au mimi niko Simba, alafu unakuja kucheza na Azam au Singida au Mtibwa ambao wanasema mimi niko juu yao tayari, unarusha konde, unapigwa kadi, unatoka. Kwa hiyo ajitafakari katika hili, kwa sababu sio kitu kizuri. Azam FC tayari nadhani si taarifa tena, yule Gibril Sillah Mwanzoni tuliripoti kwamba angetua Young Africans, lakini mambo yamebadilika, amepata timu nje huko, anaelekea huko. Japo Simba inahangaika bado pia na Zimbwe Mohamed Hussein ambaye mpaka sasa bado hajasaini kandarasi yake mpya, na changamoto kubwa inakuja tu kwamba kuna watu ambao wao wanaona kwamba hataki kuongezewa hela nyingi zaidi ya kiasi kile, lakini anadai pia fedha ile ya kama kumsajili, lakini pia na mshahara wake uboreshwe. Kwa hiyo hapo ndio kumekuwa na vuta ni kuvuta, lakini wakati huo pia Simba inaonekana yupo mchezaji ambaye wanamtaka pia, Pascal Msindo, ambaye naye anaweza akatua pale Simba, ingawa bado Azam FC wanamuelewa sana, lakini Simba inaonekana wapo tayari kufanya chochote ili kuweza kupata huduma ya Pascal Msindo. Kwenye masuala ya washambuliaji, Simba iko sokoni sana kutafuta washambuliaji wazuri zaidi ya mchezaji Leonel Ateba, lakini pia Steven Desa Mukwala ambao wameonekana kufunga lakini ni kawaida, na ndio maana unaona hata mfungaji sasa amekuwa ni kiungo Jean Shazoa, kiungo mshambuliaji. Ni kama vile mwaka jana Young Africans Stephane Aziz Ki. Washambuliaji wana wale mastreka sasa hivi wanakwama wapi? Zama za kina Meddie Kagere ziko wapi? Kina Fiston Mayele ziko wapi? Kina John Bocco ziko wapi? Kina Hamisi Tambwe ziko wapi? Kwa hiyo inabidi kuangalia namna ya kufanya, lakini ukweli ni kwamba hizi ndizo taarifa ambazo tumekuletea hapa ambazo umezipata katika matangazo haya.